Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Leo tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Esma, tupo na mwanadada Esma Khan. Hapa naona ameweza kuposti hapa picha yake safi akiwa gym, anafanya mazoezi kama kawaida, anafanya mazoezi kama kawaida. Ni sehemu yake ya maisha, ameshachagua naye pia mazoezi, mazoezi juu ya mazoezi, kila siku ni mazoezi, kila siku ni mazoezi. Anataka rudi kwenye kamwili fulani hivi safi. Lakini watu wanamwambia kwamba unafanya mazoezi lakini wapi? Unakupungua haupungui. Mazoezi unafanya lakini kupungua ni changamoto kweli kweli. Ndio hivyo, lakini usikate tamaa, wewe fanya mazoezi, alafu pia usifanye mazoezi ukiwa unakula sana. Yaani ukitaka upungue, wataalamu wa mazoezi wanakuambia ukitaka upungue mwili wako, kama mwili wako ni mkubwa mkubwa sana, jitahidi ufanye mazoezi sana, lakini pia diet ubadilishe. Yaani mfumo wako wa chakula, mlo wako ubadilishe. Kama ulikuwa unakula labda mkate mzima wa 5,000, basi ubadilishe, unakula hata slice 3, 4, 6. Mchana unakula kidogo sana, usiku kidogo sana, maji sana kwa wingi. Lakini sio unakula, unaenda mazoezini, ukirudi kule umechoka, una njaa, unafakamia chakula, mara unaagiza kuku mzima unakula. Sasa ndo nini? Huwezi kupungua hapo abadan, katu, yani never ever, huwezi kupungua maisha yako yote. Sasa mwanadada Esma ameweza kuposti picha zake hapa akiwa gym. Amekaa hapo amependeza kweli kweli na nguo zake za gym, na akaja akasema kwamba ndio tunafunga ila mazoezi lazima yaendelee. Tumefunga lakini mazoezi lazima yaendelee kama kawaida. Na sio kwamba usiwe mwema sana kiasi cha kudhani kwamba kuvunjiwa heshima ni kipimo cha uvumilivu. Anakuambia usiwe mwema sana katika maisha, usiwe mwema sana kwenye maisha yako kiasi cha kudhani kwamba kuvunjiwa heshima ni kipimo cha uvumilivu wako. Kwa hiyo huo wema ni bora ukautupilia mbali huko. Inakuwa sio vizuri, haipendezi. Namuona hapa Uchebe amekuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment hapa kwa dada yetu Esma. Unajua kipindi cha nyuma bana, Esma ashawahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Uchebe. Lakini Uchebe alipoulizwa akasema kwamba hapana, siwezi kumpata yule mwanamke kwa sababu Esma ni mtu ambaye anapenda maisha classic, maisha fulani ambayo ni ya gharama sana. Kwa hiyo anapenda maisha mazuri, anapenda vitu vya gharama. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kumhudumia Esma. Licha ya kuwa ni mwanamke mzuri, natamani pia kuwa naye, ana sifa kuwa mwanamke bora, lakini sasa kumpata inakuwa ni changamoto sana kwa sababu sina uwezo wa kumhudumia huyo mwanamke. Huyo ni Uchebe. Uchebe amekuja hapa akamwambiaje Esma? Mwanamke pekee anayemiliki range na kadi yake ni moja tu. Kwa wale wanawake wengine wote ambao tunaona wana range kana Hamisa Mobetto, Elizabeth Michael, Irene Uwoya, Kajala Masanja, hawana kadi za gari zao zile. Kina Sishikiki, hawana kadi za hayo marenji ambayo anamiliki. Lakini Esma anamiliki kadi ya hiyo gari kulingana na maelezo ya Uchebe. Wasema kwamba say ayeye, Uchebe. Esma akamwambia kwamba jama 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 jama. Wasema mnunulie na wewe wako amiliki range na umpatie na kadi kama unaona Esma anafaidi sana. Mjinga wewe. Wasema sasa ndio uposti ukiwa hivyo, Allah atuhifadhi jamani. Sisi waja wake hatujui tunayotenda jamani. Esma ni mwezi Ramadhani huu, alafu wewe babako ni Muislamu tena Mwarabu yuko huko Dubai. Unashindwa kujitunza na ukaacha kukaa uchi. Ni hatari. Ni hatari sana mambo ya imani. Wasema mnafunga nini wakati mnadidi wakati mnabadili masaa ya kula, si ni mara mbili tu kwa siku da. Wasema kwamba wewe mbona kwa lazima hamfanyi hivyo kama unahisi ni rahisi. Wasema sio rahisi kwa kweli, ni ngumu sana. Wasema dada umejikaza sana, sijui kama uliweza kupumua. Tumbo lako bado liko pale pale, hata ufanye mazoezi mwaka mzima, lakini bado wewe hauna lakini wewe bado hauna mwili wa kupungua kwa haraka hivyo. Wasema sasa unafunga nini wakati unavaa mbando, unacholesha maumbile yako, mwili wako unakaa hivyo. Kama umefunga inabidi haya mambo uyaache Esma. Unajizalilisha mwenyewe. Mwenyezi Mungu hapendi hizi mambo Esma, tunakuomba sana. Wasema walai hawajui walitendalo, hivyo anajua swaumu ni nini. Tujitahidi Hii dini jamani, maisha ya dunia ni mapito tu, tena ni safari nzito sana. Ya Rabi atuhifadhi, atunusuru na haya matatizo ambayo tunayafanya kwa lazima. Tena dhambi zingine tunajua kabisa tunamkosea Allah, lakini hatusikii, tunaendeleza kufanya ujinga na ushetani. Mwenyezi Mungu hapendi jamani. Wasema tatizo ukishauri utaambiwa tafuta pesa, kuna maisha baada ya hapo duniani jamani, tuacheni. Lazima tuambie ukweli, Allah hapendi haya mambo mnayofanya. Wasema dada unachakaa haraka sana, mbona kama mkoba. Wasema mazoezi All Stars, malenges malenge malenge kama yote. Wasema Esma, naomba nikushauri kitu cha kufanya upungue haraka, hata kama utaamua kuacha mazoezi. Asema take serious this. Tumia simosi utanishukuru baadaye. Tumia mwani. Asema watu tunatamanigi maex wa ndugu zetu, sema basi tu yani. Huyu mwanamke ni mzuri sana na ni pisi ya kwenda kabisa. Ningekuwa na uwezo sema mimi ningemuoa. Wasema hakuna swaumu hapo, wewe kula tu, achana na acha masiara. Mungu hapendi masiara na wala Mungu sio mjomba wako, unamdhihaki sana wewe. Endelea kufanya vitu vya kijinga tu ukiwafurahisha ulimwengu, halafu mwisho wa siku uje ukutane na pigo la Mwenyezi Mungu. Esma jinusuru kwenye hiki kikombe, unachokifanya sio kizuri. Unasema mwanamke bila mme hajakamilika kabisa. We mwanamke ni mzuri lakini huna mme, unaonekana tu ni basi upo upo. Unasema dada, nasema ukweli dada, omba sana kwa Mungu. Dada nasema ukweli dada, omba sana kwa Mungu akupe mme, alafu pia kakako ampatie mke na muweze kuwa familia iliyo bora, kwa sababu wenyewe familia yote mamako ameachana na mama na Uncle Shamte, lakini kakako pia hana mke, we pia hauna mme. Manake familia inatia wasiwasi sana. Kwa nini mnaishi maisha hayo? Wasema shepu inaongezeka kila siku Esma, utakuwa na shepu wewe kama rote. Endelea kuzingatia gym. Kila nikiangalia posti zako unabadilika sana, unatisha kweli kweli, unazidi kuwa mzuri day after day. Mambo mrembo, sio mbaya mwaya, ukiwasindikiza wanaofunga sio mbaya. Wewe najua hujafunga dada, haujafunga hata kidogo. Endelea kuwasindikiza waliofunga, ila wewe sidhani kama umefunga. Esma Khan, Esma Khan, Esma mzuri, Esma mrembo. Bonyeza nini hapo dada? Wasa kwamba Esma nakupenda sana, Mungu anijalie nipate pesa, siku moja nikufanye kuwa mke wangu. Inshallah tunasema inshallah Mwenyezi Mungu atakubariki, utapata hiyo pesa na utamuoa Esma. Allah ni mwingi wa rehema, utafanikiwa kufanya hivyo shehe wangu. Endelea kuomba dua na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ufunge kwa haki.